Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu hii leo. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio tuweze kusonga mbele. Wiki iliyopita naibu rais Rigathi GACHAGUA aliweza kumuescort, yani aliweza kumsindikiza Rais William Samoei Arap Ruto kuelekea kaunti ya NYERI, mahala ambapo Rais William Ruto alikuwa ameenda kufungua some projects ambazo zinahusiana na agricultural irrigations. Kipindi walipokuwa wanazungumza na wananchi, Bwana Ruto akaweza kumpokeza kipasa sauti Rigathi GACHAGUA aweze kuzungumza na wananchi. Katika hotuba yake Rigathi GACHAGUA aliweza kuzungumza maneno ambayo yameweza kuwaacha familia ya Mwai KIBAKI kinywa wazi na hata Wakenya kinywa wazi. Hii ndio statement ambayo Rigathi GACHAGUA aliweza kuizungumza.
Hawa watu wetu rais wanapiganga kura ya presidential for two terms, they don't change. Hata ikiwa nini, ni watu tu waliamua namna hiyo. Katotithuraga rais maita meri, maita maigana. Kwa hivyo hapa rais, ukizunguka pahali ingine ujue hapa NYERI kura yetu inakuanga mbili ya rais, one term and another, tunamaliza katoko kule, kwa sababu sisi tulikaa tuling'ang'ana na mzungu tukaerefuka, tukaerefuka, tukajua ukipata rafiki mzuri ujipange na yeye ukae hapo. Wengine wakipiga wabebe, wewe unamuthimira tu namna hiyo, unamuthimira katiguo nitukurugama na njamba ĩno, nitukurugama na njamba ĩno, nĩ ĩrageria kana ndĩrageria, nĩ mũkwenda yũkage kaingĩ. Na rais ameniagiza nishughulikie ile kaburi ya mzee Mwai KIBAKI kwa sababu inataka itengenezwe vizuri. Rais amesema pesa itafutwe, hiyo mzee atengenezewe mzuri, tumpatie heshima yake. Si rais amefanya mzuri? Nĩ mũkwenda ũguo? Eh? Alafu hĩndĩ ya kũguũria mũtharaba wa Mwai wa KIBAKI nĩ mũkwenda mũnene agoka. Rais wanasema anniversary ya mzee ya 2 years of unveiling the cross, they would like you to come and be with them because you are their friend. Nĩ mũkwenda agoka nigetha mũthuri ũcio witũ aheo gĩtĩo kĩao kana ndatũre mũthuri ũcio ndarutire wĩra mwega.
Katika hiyo statement, mtazamaji wangu, ambayo umeweza kuisikia, Rigathi GACHAGUA anatueleza kwamba William Samoei Arap Ruto ameweza kumwagiza atafute hela, hatujui atatafuta hela kutoka kwa wizara ipi, aweze kujenga kaburi la rais mstaafu hayati Mwai KIBAKI. Of course, hiyo si hatua mbaya, lakini tuseme ukweli mtazamaji wangu, iwapo ni kujengwa kwa kaburi lake rais mstaafu hayati Mwai KIBAKI, kazi hii inafaa kuwa chini ya wizara ya cultural, ya inaitwa Cultural and Heritage, ama kuweza kufanywa na military, wanajeshi wa hapa nchini, kwa sababu rais mstaafu hayati Mwai KIBAKI once a time alikuwa ni msimamizi wa majeshi hapa nchini, na kulingana na katiba ya Kenya, kipindi ambapo aliyekuwa rais ameweza kuaga, watu ambao wanapewa jukumu la kuweza kujenga kaburi lake ni wanajeshi peke yake, ni wanajeshi. Hata renovation ni wanajeshi. The same way wanajeshi walikuwa wanafanya kuelekea kwa kaburi la rais wa kwanza hapa nchini Mzee Jomo Kenyatta, vile vile kuelekea kwa rais wa pili Daniel Moi. Sasa hivi inaonekana kwamba Rigathi GACHAGUA ameweza kusahau kwamba majukumu haya maybe yanafaa kuwa kwa wizara ya Cultural and Heritage ama iweze kusimamiwa na majeshi hapa nchini. Maneno haya ambayo Rigathi GACHAGUA aliweza kuyazungumza yaliweza kuacha familia ya Mwai KIBAKI kinywa wazi, Yaani waliweza kupatwa na ujumbe huu wakiwa unaware kwamba Bwana Ruto anataka kujenga kaburi la rais mstaafu. Ameweza kumwagiza Gachagua aweze kufanya hivyo. Familia ya Mwai Kibaki imeweza kuzungumza kupitia kwa ujumbe ambao umeweza kutolewa na jamaa mmoja ambaye inafuata kwenye mitandao ya kijamii ambaye anaitwa Wahome Thuku. Wahome Thuku, mtazamaji wangu, akaweza kuchapisha ujumbe kama huu ambao unaangalia hapo. I'm told Kibaki's children heard for the first time yesterday that there were plans to build a tomb at their father's graveside in Othaya. They were surprised to hear that William Ruto had ordered for finances to be set aside for a tomb. They heard for the first time of plans to unveil their father's cross. As for Ruto, he was not even remembering that KIBAKI was buried in Othaya, leave alone ordering for such financial allocation. I kept saying the position of deputy president should be allocated specific duties in the constitution so that the occupants are not so imagination. In fact, the DP should have a cabinet docket as a mandatory requirement, like being minister for environment. That's what BBI was intended to achieve. So Mr. Wahome Thuku anatuambia kwamba familia ya KIBAKI iliweza kushangaa kusikia kwamba Bwana William Ruto na Rigathi Gachagua wanataka kutumia jina la baba yake eti kwamba wajenge kaburi ili waweze kusucceed katika siasa za Mlima Kenya. Mahala ambapo huyu Wahome Thuku anasema kwamba mahala ambapo imeweza kufika, Rigathi Gachagua anafaa kupewa wizara ambayo maybe anapewa pesa zake za kuweza kufanyia mambo kama yale, na wala sio kuweza kuimagine eti kwamba aende atafute pesa kujenga, kwa sababu yale mambo yanafaa kufanywa na what we call military. Mtazamaji wangu, Wahome Thuku anatuambia kwamba he was even astonished to know that this regime hawajui mahala ambapo Mwai KIBAKI aliweza kuzikwa. Wao wanadhani kwamba ni NYERI, kumbe ni Othaya. Lakini kabla Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kuondoka mamlakani na kabla ya first commemoration ya kuweza kukumbuka, yani makumbusho ya kuweza kukumbuka safari ya mwisho yake Mwai KIBAKI kuweza kufanyika 2023 21st April, Uhuru Kenyatta kabla hajatoka mamlakani aliweza kuita familia ya Mwai KIBAKI wakaketi chini kwenye mkutano, wakaelewana kwamba makumbusho ya rais mstaafu hayati Mwai KIBAKI yatakuwa yanafanyika tu kama kifamilia, kwani haitakuwa kama all day jinsi ambavyo hapo zamani ilikuwa all day, unanielewa? And that's why mnamo tarehe 21st April 2023 tuliweza kuona familia ya Mwai KIBAKI iliweza kufanya makumbusho wao peke yao. Tumeweza kuelewana mpaka hapo. Sasa hivi wanashangaa mbona serikali inataka kuingilia kati waweze kuchukua second commemoration ya mzee Mwai KIBAKI, kipindi ambapo awamu ya kwanza ya 2023, kipindi ambapo walikuwa wanasherehekea, serikali ya Bwana Ruto ambayo ilikuwa mamlakani haikuweza kujitokeza kuweza kumsherehekea Mwai KIBAKI. Just imagine hata kupost picha ya Mwai KIBAKI eti kwamba sasa leo ni makumbusho ya rais ambaye aliweza kufanya kazi hapa nchini hawakuweza kutundika picha kwenye mitandao ya kijamii 2023 21st April. Hata Gachagua mwenyewe pamoja na wabunge ambao wanatoka upande wa Mlima Kenya hawakuweza kufanya hilo. Lakini je, mbona familia ya Mwai KIBAKI inaonekana kwamba inakataa haya ambayo serikali ya Bwana Ruto wameweza kusema eti kwamba wanataka kujenga kaburi la rais mstaafu hayati Mwai KIBAKI? Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia. Niwaeleza sababu tatu nne hivi ambazo nimeweza kuzikusanya ambazo zimeweza kufanya familia ya Mwai KIBAKI inaonekana kwamba inakataa hili. Kwanza kabisa, wacha nikukaribishe kwenye kituo hichi, ni kuombe tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa group 1, 2, 3 ili tuendelee kukua familia kubwa tena zaidi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naona tunazidi kusonga. Sasa hivi tuko 55.6 K subscribers, na washukuru tena zaidi kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tumeweza kufika. Karibu tuweze kusonga mbele. Unahisi ni kwa nini familia ya Mwai KIBAKI inajaribu kuresist haya ambayo serikali ya Bwana Ruto waliweza kuyasema, na ujumbe huu uliweza kutundikwa naye Wahome Thuku? Sababu ya kwanza ambayo kulingana na mimi nimeweza kuona, it's because Kenya Kwanza regime has neglected KIBAKI's family. True or false? Namaanisha nini mtazamaji wangu? Serikali hii ya Kenya Kwanza tangia walipoweza kuingia mamlakani hawajawahi teua hata mjukuu wa rais mstaafu hayati Mwai KIBAKI kuelekea kwa wizara yoyote ama kuelekea kwa parastato yoyote ama kuelekea kwa kampuni yoyote, awe hata manager. Wameweza kutengwa, wakaweza kutengwa first anniversary ambayo ilikuwa ni 2023 April 21st. Sasa hivi kipindi ambapo walikuwa upande wa NYERI, mahala ambapo GACHAGUA anatoka, kwa sababu mnaelewa kwamba GACHAGUA anatoka eneo lile, waliweza kudeclare wakiwa kwa barabara, wakiwa wanazungumza wananchi tu kwamba wanataka kuweza kufanya nini, kujenga ile kaburi. So familia ile inaona kwamba kaburi sio muhimu, kitu muhimu wangeweza kupewa hata kazi, waendelee kusalia familia ambayo inajulikana. Na nielewa, hata parastatal hata moja hamna mjukuu wake rais mstaafu hayati Mwai KIBAKI aliweza kuteuliwa. Hapa nchini tuko na kazi nyingi, mtazamaji wangu. Hata familia ya Mwai KIBAKI hamna hata mmoja ambaye ameweza kuchaguliwa, ishara kwamba hawa watu walikuwa wanazungumza tu kutoka kwa mabarabara upande wa NYERI ili kuweza kuridhisha na kuweza kusisimua wananchi ambao walikuwa wanawashangilia ili waendelee kukua nyuma yao, wawapee support. Waseme eti kwamba naibu rais alikuja hapa akasema kwamba anataka kujenga kaburi la hayati Mwai KIBAKI. Unaona, yani wanataka kuweza kugain what we call political momentum, wasije wakasaulika. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo iliweza kufanya familia hii kukataa hili ama kuweza kuresist, familia hii inauliza, what is the objective of building the KIBAKI tomb? Kwa sababu yapita sasa hivi tunaenda kuelekea mwaka wa pili tangia alipoweza kuzikwa. Tunaelewana mtazamaji wangu? Sasa hivi ni mwaka wa pili ambao tunaingia tangia William Ruto alipoweza kuingia mamlakani. Ameweza kufanya nini ambacho kinamkumbuka rais mstaafu hayati Mwai KIBAKI? Sasa hivi anataka kuchip in kipindi ambapo wanaelekea kwenye makumbusho ya pili.
Ameweza kufanya nini? Hamna kitu ambacho ameweza kufanya, kitu ambacho kitakuwa kinasalia Mwai KIBAKI aendelee kujulikana. Hawa watu wanataka tu kuridhisha wananchi, wananchi waseme kwamba William Ruto alikuja hakusahau mtu ambaye anaitwa Mwai KIBAKI. Na nielewe mtazamaji wangu. And by the way, unaweza ukashangaa ukute kwamba haya maneno ambayo wameweza kuyazungumza hapa watakosa kuyatimiza, kwa sababu tumezoea hii serikali ni ya nitatenga, tumeweka na tutaleta. Sababu ya tatu ambayo imeweza kufanya familia hii kuweza kuresist haya, it's because KIBAKI family want to avoid Kenya Kwanza monkey games and live a private life. Unajua nini mtazamaji wangu? Hii serikali inataka kujenga kaburi, si ndio? Lakini hawajawahi wateua kwenye wizara yoyote ama kwenye kazi yoyote. So wao wanaona ni kana kwamba wametengwa. Kipindi ambapo wanaonekana kwamba wameweza kutengwa, wanataka waweze kuachwa wakae maisha yao ya kiprivate. Sio familia zote za wanasiasa ambao unakuta kwamba wakishafariki watoto wao wataingia kwenye siasa. Kuna wale ambao unakuta kwamba hawana ile test ya kuweza kuingia kwenye siasa. Utaweza pata kwamba watoto wa Mwai KIBAKI ama wajukuu wake hawana ile moral ya kuweza kuingia kwenye siasa. And finally, sababu ya mwisho ambayo imeweza kufanya familia hii kuresist hili, mtazamaji wangu, it's because KIBAKI family, they are uncomfortable the way RUTO'S Kenya Kwanza regime is using KIBAKI name to gain the campaign votes. Exactly, and I agree with this. KIBAKI family hawajaweza kuridhika na jinsi ambavyo Bwana William Ruto anatumia jina la KIBAKI akisema kwamba oh, tunataka kurudisha taifa la Kenya mahala ambapo Mwai KIBAKI aliweza kuacha. Do you know who is William Ruto? Do you know who is William Ruto? William Ruto, let's go back a bit. 2002, when KIBAKI was vying for a presidency, alikuwa anamuunga Uhuru Kenyatta aweze kufanya nini? Aweze kugombea urais. 20 ama 2007 William Ruto alikuwa anamuunga Raila Odinga aweze kukua president. Ikawa hivi hivi Raila Odinga akachaguliwa kama prime minister, alafu William Ruto akachaguliwa kama waziri wa agriculture. Katika ile wizara ya agriculture, William Ruto hakuweza kumaliza vizuri kwa sababu aliweza kung'olewa mamlakani kwa sababu ya scandal hapa na pale, pesa ziliweza kupotea. Hizi scandal ambazo ziliweza kumpata katika utawala wa Mwai KIBAKI ndizo anataka kuturejesha pale. Kipindi cha Mwai KIBAKI, William Ruto yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kabisa kupingana na ajenda za Mwai KIBAKI. Mwai KIBAKI alikuwa amesema kwamba vijana wa bodaboda hiyo ni kazi, mama mboga hiyo ni kazi. But tukaona William Ruto akisema eti kwamba Mwai KIBAKI anataka kutuambia eti kwamba kijana wa bodaboda hiyo ni kazi, vijana ama mama mboga hiyo ni kazi. Yaani Bwana Ruto, he was resisting to everything Mwai KIBAKI was doing kipindi kile.
Wakati tulimuuliza Bwana KIBAKI, hizi kazi 400,000 ni gani? Akasema ati kuna wamama wanauza mboga sokoni na kuna vijana wanafanya kazi bodaboda. Ati hiyo ni kazi imepatikana. Mimi nataka niwaulize, na tunamwambia Bwana KIBAKI, kazi ya wamama kuuza mboga ama vijana kwenda na bodaboda, hiyo wanaweza kujifanyia wenyewe. Tunataka serikali itoe nafasi ya kutosha kwa kina mama kufanya biashara, sio biashara ya kuuza mboga.
Tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa kubwa. Mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mama mboga na bodaboda na ule mtu wa chini. Na watu wasituletee.
Ni nini ambacho kimeweza kubadilika?
Sasa hivi Bwana Ruto anataka kutumia jina la Mwai KIBAKI kuweza kupata kura kutoka kwa Wakenya, ili hali kipindi ambapo Mwai KIBAKI alikuwa mamlakani, Bwana William Ruto hakuweza kupea Mwai KIBAKI wakati mwema aweze kuhudumu, hakuweza kumpea wakati muda Mwai KIBAKI aweze kufanya kazi, kwa sababu Mwai KIBAKI alikuwa anaenda kufanya hili, William Ruto alikuwa na act kama opposition leader kile kipindi, alikuwa anapingana na kila kitu. Anyway, ni hayo tu ambayo nimeweza kukuandalia. What is your take, mtazamaji wangu? What is the objective ya hii serikali kuenda upande wa NYERI wakiwa kwa barabara, hawajui mahala ambapo Mwai KIBAKI aliweza kuzikwa, alafu wanasema kutoka kwa barabara eti kwamba wanataka kujenga kaburi la rais mstaafu hayati Mwai KIBAKI? Samanasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr Eagle 8. Tafadhali piga subscription.